Kama tulivyokuwa tumeongea mwanzo kabisa ya kwamba mpeni muda Mchina, mpeni muda Mchina, kwa sababu ukiangalia wakati mwingine kudili na Marekani inahitaji uwe na akili kubwa, uwe na akili nyingi, uwe na uwezo mkubwa kumzidi yeye. Yaani mpeni muda Mchina, mpeni muda Mchina, kwa sababu akisema aingie vitani moja kwa moja mambo yatakuwa sio mambo, mambo yatakuwa ni tofauti mno. Kwa hiyo endeleeni kumpa muda Mchina kwa sababu Marekani ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa anapima upepo, anapima uwezo, anapima, anajaribu kuangalia Mchina ampigie katika engo gani, lakini mpeni muda Mchina kwa sababu ukiangalia hapa hivi tunavyoongea ni kwamba inaonyesha wazi kwamba Marekani ametumia gharama kubwa mno, ametumia gharama kubwa mno kuhakikisha kwamba Nancy Pelosi, spika wa bunge la Marekani, anaingia Taiwan. Gharama kubwa mno. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba je, Marekani kutumia gharama kubwa, kutumia nguvu kubwa, kutumia manuali za kijeshi, kutumia aircraft carrier, kutumia kila aina ya miundombinu, kila aina ya nguvu kuhakikisha kwamba Nancy Pelosi anaingia Taiwan. Je, ni dalili za uoga au ni Marekani kutuonyesha umwamba? Lakini pia ukiangalia pia ni wazi kwamba Marekani amejaribu kutuonyesha show. Show ya Marekani ambayo wameifanya ya kutuma ndege zaidi ya 20 za kivita, ya kutuma ndege zaidi ya 2 kubwa za kivita, ya kutuma zaidi ya manuali 7 za kivita, za kutuma kila kitu ili mradi tu Nancy Pelosi aingie Taiwan. Ni wazi kwamba Marekani kuna kitu anachokitafuta. Ni wazi kwamba Marekani kuna kitu anacho na mwana kulitafuta. Waswahili wanasema kwamba mwana kulitafuta, mwana kulipata. Lakini China watu wengi tulitegemea kwamba huenda labda China angevamia, huenda labda China angetungua ndege ya Nancy Pelosi kama alivyoongea kwamba Nancy Pelosi endapo angeingia Taiwan angetungua ndege. Wengi tuliamini kwamba huenda labda China angeingia vitani, au huenda China labda angefanya jambo lolote kubwa ili mradi kuzuia ama kusitisha kwa lazima ziara hiyo ya spika bunge la Marekani mwanamama Nancy Pelosi. Nancy Pelosi sio mtu mdogo, sio mtu mgeni katika vyombo vya, katika macho ya watu, sio mtu mgeni. Nancy Pelosi huyu ni mwanamama ambaye ana misimamo sana. Itakumbukwa huyu mwanamama ndiye aliyejaribu kumuondoa madarakani Trump zaidi ya mara 3. Huyu ndo mwanamama ambaye aliyelazimisha kula zipigwe za kutokuwa na imani na Donald Trump. Itakumbukwa Nancy Pelosi ndo mwanamama ambaye pia aliyechana hotuba ya Trump katika bunge la Marekani. Alichanachana hotuba ya Trump. Kwa sio mtu wa kawaida. Na itakumbuka pia hii ziara ya Nancy Pelosi kwenda Taiwan ni ziara ambayo imelazimishwa. Imelazimishwa. Yaani kulikuwa hamna ulazima. Na mara ya kwanza CIA walionya kwamba Nancy Pelosi asiende, lakini ameenda, imelazimishwa. Ndio maana ulinzi mkubwa, ulinzi aliyopewa Nancy Pelosi Biden hajapewa. Ulinzi aliyopewa Nancy Pelosi Biden hakupewa kipindi yuko Ulaya, kipindi yuko Asia. Itakumbuka Nancy Pelosi hii trip ni trip ya pili ya viongozi wakubwa wa Marekani kwenda barani Asia, ni ya pili. Na ni nadra sana kwa spika wa bunge la Marekani kutoka nje ya Marekani kwenda kutembelea nchi ambayo ipo katika wasiwasi, nchi ambayo ipo katika hatari ya kuingia vitani. Nadra sana. Unaambiwa katika historia ni mwaka 1995 au miaka 1995 mpaka 97 ndo kuna spika mmoja wa bunge la Marekani alijaribu kuingia kufanya hivyo kama alivyofanya Nancy Pelosi. Kwa hiyo historia pia inajirudia. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mpeni muda Mchina. Kumbuka China pia taifa kubwa yenye uchumi mkubwa duniani, kwa lazima aangalie, lazima alinde watu wake. Vita hivi ambavyo vinakuwa vinaga macho hivi vinakuwa ni vita vibaya mno, vita ambavyo mara nyingi vinakuwa havina macho. Kwa mfano, China angeamua kuingia vitani ama kushambulia ndege ama kushambulia manuali ama kushambulia aircraft za Marekani ama kumshambulia ndege aliyopanda Nancy Pelosi, hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Vita ambayo mara nyingi havinaga macho huwa vina athari na matokeo yake huwa ni mabaya zaidi. Hata hivyo tuendelee kumpa muda, tumpe muda China, kwa sababu China ni bado anaendelea kujifunza zaidi. Lakini wakina Mali Hoja wanasema kwamba Marekani hataki kukaa kimya, alivyofanya ni sawa. Malihoja anasema kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, hatakiwi kukaa kimya, alivyofanya ni sawa. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema la kwanza ni kwamba hata hivyo Mchina ameonyesha uvumilivu na ukomavu mkubwa. Mchina kwa hatua aliyoifanya ya kujizuia kushambulia ama kujizuia kuvamia kisiwa hicho kipindi Nancy Pelosi yuko Taiwan ni moja ya ukomavu mkubwa sana. Japo watu wengi walitegemea kwamba vita vingezuka, watu wengi walitaka China avamie aanzishe show, lakini busara ambayo ameitumia China huenda amewaokoa watu wengi sana. Kwa China kuto kuvamia Taiwan kipindi Nancy Pelosi yuko Taiwan, China ameokoa mambo mengi sana. China ameepusha mambo mengi sana. China ameepusha mgogoro ambao hauna macho, kwa sababu vita ambavyo vingeibuka ndani ya siku mbili vingekuwa na madhara makubwa mno. Kwa hiyo tumpongeze kiongozi mkuu wa taifa la China, tumpongeze kwa hatua kubwa ambayo ameichukua ya kujizuia. Maana sasa tuwezi tukaa kila saa, maana ukiangalia anachokitaka Marekani, lengo kubwa la Marekani na washirika wake ni kuhakikisha kwamba wanaiangusha China. Lengo kubwa la Marekani, ana hasira na China. Marekani ana hasira mno na China. Marekani haridhishwi na China ya leo, kwa sababu na chuki kubwa, na Marekani anataka kuiadhibu China. Anataka kuiadhibu China kwa sababu China imehusika pakubwa katika kuinyenyua ama kuinyenyua ama kuisaidia Urusi katika vita vya Ukraine. Itakumbukwa China ndio taifa pekee duniani ambalo halikumwekea Urusi vikwazo, na India taifa pekee duniani ambalo halikumwekea Urusi vikwazo, na Irani ni taifa pekee duniani ambalo alikumwekea Urusi vikwazo, na mataifa ya Amerika ya Kusini na Afrika. Lakini China kwa kuto kumwekea vikwazo Urusi, hii imemghadhibisha mno na imemuuzi mno Marekani. Sasa Marekani anataka kumwadhibu China kwa staili ya kipekee sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba anayeingia gharama kubwa ni Marekani mwenyewe, kwa sababu kulikuwa pia hamna ulazima sana wa Nancy Pelosi kwenda katika eneo ambalo lina mgogoro. Kwamba angekuwa ni kiongozi Jinping, angekuwa ni kiongozi ambaye hana busara, hana hekima zile ambazo, yani angekuwa hajakomaa, hivi tunavyoongea leo dunia ingekuwa ipo vitani. Kwa hiyo tushukuru sana kwamba rais wa China, kiongozi wa China, kiongozi huyu wa milele wa China, maana mwaka 2018 alichaguliwa kuwa kiongozi wa milele, ameepusha vita, ameepusha mengi, lakini kwamba China anajiandaa kuja kuvamia Taiwan siku za usoni. Hata iacha Taiwan milele. China hata iacha Taiwan milele. Ataendelea na chokochoko, ataendelea mpaka pale atakapojiridhisha sasa kwamba yuko tayari kuvamia kisiwa cha Taiwan. Lakini pia hata hivyo anaangalia pia upande wa uchumi wake, anaangalia pia kwa maana kwamba ikumbuka pia Marekani huyu huyu anadaiwa na China zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 1. Marekani anadaiwa na China. Katika deni la Marekani, maana Marekani anadaiwa trilioni 28, ni pesa nyingi kuliko GDP ya Marekani yenyewe. Ni pesa nyingi mno. Kwa hata hivyo, Marekani huyu huyu anadaiwa na China katika trilioni 28, anadaiwa trilioni 1 dola za Kimarekani, anadaiwa na China. Hata hivyo, kiangalia pia Mchina huyu anaangalia kwamba asije kaingia vitani, asije akakurupuka, mwisho wa siku yakamkuta kumkuta katika uchumi wake. Kwa hiyo anaenda taratibu sana. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda Mchina. Na Marekani, lengo kubwa la Marekani kwa sasa ni kwamba anataka kuiangusha China, ndio lengo lake kubwa. Anataka kuiadhibu China vibaya mno. Lengo la Marekani ni kuiadhibu China ili China, kwa sababu China ameonekana yuko upande wa Urusi. Na vita ambavyo viko sasa hivi, vita ambavyo viko, mgogoro ambao uko ni kati ya West and East, ni kati ya magharibi na mashariki. So ukiangalia wazi kwamba biashara imehamia mashariki, anayeongoza kwa biashara duniani ni China. Ukiangalia wazi kwamba teknolojia ya vita imehamia mashariki. Ukiangalia wazi kwamba soko wanaomiliki soko la dunia limehamia mashariki. Viongozi wenye misimamo mikali, viongozi jeuri, viongozi ambao wamekamilika wako mashariki. Mtaifa ambalo ni la pili kwa uchumi duniani liko mashariki. Na Mchina amemwacha Marekani mbali sana katika mambo yake mengi. Kwa hata hivyo, adui mkubwa wa Marekani sio Urusi. Sio Urusi peke yake. Adui mkubwa wa Marekani ni China. Sababu China Ndio taifa ambalo linaleta upinzani kwa Marekani katika kila kitu. Na mpaka sasa hivi ifikapo mwaka 2027 Mchina atakuwa ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani. Ifikapo mwaka 2050 Mchina atakuwa ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Marekani atakuwa taifa kubwa la pili lenye nguvu duniani. India itakuwa taifa la tatu lenye nguvu duniani. Baada ya hapo watafuta mataifa mengine kama Urusi, Mexico na mataifa mengine barani Ulaya. Kwa hata hivyo Mchina anajaribu kuangalia kucheza vizuri, sababu Mchina akiumba tu, Mchina akijichanganya tu inakula kwake. Kwa Mchina anajua kabisa fika lengo la Marekani ni kuangusha serikali ya China. Lengo la Marekani ni kuishusha China kiuchumi. Lengo la Marekani ni kumtoa China pale alipo leo, kwa sababu Marekani pia anajaribu kumwadhibu Mchina kwa staili ya kipekee. Na kumbuka pia China ana maslahi mengi sana nchini Marekani. Katika upande wa biashara, Mchina ana maslahi mengi sana. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda Mchina. Tuendelee kumpa muda Mchina. Yangu ni hayo. Mpoki Buya Ekamina Mwanda.